Mimi naitwa Mrisho Mpoto na angalia Global TV. Karibu sana Sizonje. Hii ndiyo nyumba yetu tulipoficha mundu za kupondea wezi. Kwani makaburi yaliyofukuliwa lazima yazikwe upya? Sizonje, nyumba hii ina vyumba vinne, vitatu havifunguki, kimoja hakina mlango, japo kina watu ndani na hawaongei Kiswahili. Ya Sizonje imekuja tu kwa sababu mimi ni mshairi na pia ni mtohoaji wa maneno ya Kiswahili.
Wenyeji wanalala sebleni na walishazoea. Sizonje kule tulipotoka panaitwa jikoni.
Kwa hiyo niliona bora pia kutafuta neno ambalo litabeba maana nzima ya maneno mengi ambayo mimi nilikuwa nafikiria, kwa sababu nilikuwa najaribu kufikiria kitu kama nguvu, na pia nilikuwa najaribu kuangalia kama mgeni, pia nilikuwa naangalia mtu, nilikuwa naangalia mkombozi, nilikuwa naangalia
Huna haja ya kwenda kule, kumejaa mafundi wa kupika. Sasa hivi wanakupikia wewe ili ule ulale. Ukiamka muongee nini hasa ujio na dhima ya safari yako. Wanashangaa, mbona ghafla? Samahani sana mgeni, wapishi wameniomba kwamba nikuulize tena kwa kukuomba kwamba eti unapenda vya mafuta au vya nazi.
mtu mwenye power kubwa ambayo inaweza kusaidia wengi ya kuona vitu ambavyo watu wengi wanaweza wasivione.
Wanataka kukuonyesha madoido katika mapishi yao.
Kwa hiyo nikichanganya hizo maana nyingi nikasema hii nitaipa jina gani?
Sizonje, Sizonje, chumba hiki naomba usiingie.
Nikaona bora nitafute neno ambalo lita contain maana kubwa ambayo nikaona katika kufikiria nikaona nitumie neno Sizonje.
Ukimaliza nitakwambia kwa nini. Kuna sauti huwa inajirudia mara kwa mara, na hapa mlangoni kulikuwa na picha mbili kubwa, moja picha, nyingine mchoro wa picha ya kwanza.
Sizonje ni msamiati ambao haupo katika lugha yoyote duniani. Sizonje kule tulikotoka panaitwa jikoni. Una haja ya kwenda kule, kumejaa wapishi. Sasa hivi wanapika, wanakupikia wewe, ule ulale, ukiamka muongee nini hasa dhima na ujio wa safari yako. Wanashangaa mbona ghafla. Sauti ya Banana ukiangalia ndo mtu ambaye pia amenisaidia kuweza kushape huu mziki.
Wenyeji wanalala sebleni na walishazoea. Sizonje kule tulipotoka panaitwa jikoni.
Akanambia, Mpoto, mimi jinsi ambavyo nakuona unatakiwa ufanye mziki wa namna hii, kwa sababu pia ukiangalia hata Eric Shigongo ni mtu ambaye amenisaidia sana, kwa sababu wakati naghani yale mashairi yale, naambia Mpoto, nafikiri ukiweka vionjo vya mziki nyuma yako hii inaweza ikawa kitu kizuri sana, kitakuja kukusaidia sana huko mbele.
Huna haja ya kwenda kule, kumejaa mafundi wa kupika. Sasa hivi wanakupikia wewe ili ule ulale. Ukiamka muongee nini hasa ujio na dhima ya safari yako. Wanashangaa, mbona ghafla?
Kwa hiyo unatafuta watu wadau mbalimbali ambao wanaweza kuunga, lakini nilipojaribu na Banana nikaona imewaka.
Samahani sana mgeni, wapishi wameniomba kwamba nikuulize tena kwa kukuomba kwamba eti unapenda vya mafuta au vya nazi.
Kwa hiyo hakuna mtu, hata mjomba yenyewe ambao tunaizungumzia nikipata nauli bado imefanywa na Banana na ilifanya vizuri sana.
Wanataka kukuonyesha madoido katika mapishi yao.
Na hapo kuna kipindi kikubwa kimepita kama miaka 13 sasa toka nikipata nauli mpaka hivi sasa.
Sizonje, Sizonje, chumba hiki naomba usiingie.
Kwa hiyo si dhambi kurudia mtu ambaye umefanya naye kazi miaka 13 iliyopita.
Ukimaliza nitakwambia kwa nini.
Na hii watu hawaoni, wanaona ukaribu ni kwa sababu ya kazi yenyewe ambayo tumefanya ina maisha, inaishi, haijapoteza ladha na uzuri wake, kwa sababu ni kazi ambayo inatoka kwenye moyo.
Kuna sauti huwa inajirudia mara kwa mara, na hapa mlangoni kulikuwa na picha mbili kubwa, moja picha, nyingine mchoro wa picha ya kwanza.
Kwa sababu unapoandika kazi yoyote ni lazima uandike kazi inayotoka kwenye moyo, kwa sababu kuna aina mbili za uandishi.
Ninachokumbuka iliwahi kuandikwa, usiyemtaka kaja. Hatukuwahi kuelewa maana yake, labda kwa sababu ya ujio wako unaweza kutusaidia.
Kuna kutoka kwenye mental, akili. Kwa hiyo unaandika nyimbo yenye akili ya kutumia akili, lakini unaandika nyimbo ambayo inatoka kwenye moyo. Kwa hiyo nyimbo ambazo zinatoka kwenye mioyo zina tabia ya kuishi muda mrefu sana. Ndio maana unakuta wanamuziki wa zamani ambao wana nyimbo zao mpaka leo zinachezwa. Unajua, ukiona nyimbo imeishi muda mrefu, ujue imetoka kwenye moyo. Ukiona nyimbo imepigwa miezi miwili, miezi mitatu, imepotea, imekufa, ujue huyu mtu alitumia akili katika kuandika. Sizonje mtoto haungui kwa kiazi kilichokuwa kwenye kiganja cha mama yake, na harufu ya uzazi haiishi mpaka mtoto akue. Zipo kwenye YouTube na watu wanaona kwenye YouTube, wanatafuta contacts, wanakutafuta, wanakwambia.
Wenyeji wanalala sebleni na walishazoea.
Kwa mfano unapozungumzia kitu kama Kora, mimi Kora sija apply.
Sizonje kule tulipotoka panaitwa jikoni.
Kora walinipigia, waliniandikia email na walinipigia simu, wakasema tumefuatilia katika mitandao, tumekuona ni mtu ambaye umesimamia sana katika traditional, yaani umesimamia katika culture, katika asili ya Tanzania.
Huna haja ya kwenda kule, kumejaa mafundi wa kupika. Sasa hivi wanakupikia wewe ili ule ulale. Ukiamka muongee nini hasa ujio na dhima ya safari yako.
Sisi tunafikiri katika kipengele hiki cha mziki wa asili tunakuona unafaa kuwa nominee.
Wanashangaa, mbona ghafla?
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo wakaniambia wimbo gani, wakaniambia kwa nini wamechagua wimbo huo, na pia wakasema pia tumefuatilia background yako, tumeona ni mtu ambaye unahamasisha swala zima la lugha, kwa sababu tumejifunza, tumejua kwamba lugha inaongelewa katika nchi yako ni Kiswahili.
Samahani sana mgeni, wapishi wameniomba kwamba nikuulize tena kwa kukuomba kwamba eti unapenda vya mafuta au vya nazi. Wanataka kukuonyesha madoido katika mapishi yao.
Wale watu hawakuwa wanajua kama Kiswahili ni cha Tanzania, walikuwa wanajua Kiswahili ni cha nchi nyingine.
Sizonje,
Kwa hiyo kitendo cha kwamba wameona mimi nao wakafuatilia wakajua hii lugha ni Kiswahili, na kitendo cha kujua kwamba Kiswahili imekuwa lugha ya 6 kuongelewa duniani, kikaona kwamba hii ni lugha kubwa.
Sizonje, chumba hiki naomba usiingie. Ukimaliza nitakwambia kwa nini. Kuna sauti huwa inajirudia mara kwa mara, na hapa mlangoni kulikuwa na picha mbili kubwa, moja picha, nyingine mchoro wa picha ya kwanza.
Kwa hiyo wamenialika kwa sababu pia wanaona ni mtu ambaye anafanya harakati za lugha ya Kiswahili, lakini ni mtu ambaye anasimamia utamaduni, kwa sababu mimi naamini kabisa tuna rasilimali, tuna vitu ambavyo mataifa mengine wangependa kuviona na kujifunza, na hiyo ndo hamasa yangu kutaka kuona wasanii wenzangu pia wanapofanya kazi zao wakiwa wanachukua vitu vidogo vidogo, hata kidogo, sio sana, kwa sababu wale tayari wameshakuwa corrupt.
Ninachokumbuka iliwahi kuandikwa, usiyemtaka kaja. Hatukuwahi kuelewa maana yake, labda kwa sababu ya ujio wako unaweza kutusaidia.
Sizonje hapa ukutani kulikuwa na picha mbili kubwa, moja picha, nyingine mchoro wa picha ya kwanza.
Na hatukuwahi kuelewa maana yake, labda kwa sababu ya ujio wako unaweza kutusaidia Sizonje. Tuzo ya msanii bora Afrika, mshairi bora Afrika, ambao niliwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Afrika ambayo yamefanyikia Reunion, katika visiwa vya Reunion.
Wenyeji wanalala sebleni na wanashangaa. Sizonje, kule tulipotoka panaitwa jikoni.
Kwa hiyo nikawa mshindi wa Afrika ambayo niliwakilisha Afrika kwenye mashindano ya dunia, ambako nilishindwa kwenye mashindano ya dunia, sikuweza kuwa mshindi wa kwanza, lakini tuzo ambayo ninayo ya mshindi wa kwanza
Huna haja ya kwenda kule, kumejaa mafundi wa kupika. Sasa hivi wanakupikia wewe ili ule ulale, ukiamka muongee nini hasa ujio na dhima ya safari yako.
wa Poetry Africa hiyo nayo. Lakini pia nimepata tuzo ya mtu ambaye ametoa mchango mkubwa katika lugha ya Kiswahili Afrika Mashariki.
Wanashangaa mbona ghafla. Samahani sana mgeni, wapishi wameniomba kwamba nikuulize tena kukuomba kwamba eti unapenda vya mafuta au vya nazi.
Hiyo inaitwa Wasta, imefanyikia kule Kenya. Kwa hiyo mimi nikaishinda hiyo tuzo, lakini pia nimepata tuzo za ndani.
Wanataka kuonyesha madoido katika mapishi yako, Sizonje.
Lakini pia nilipata tuzo ya heshima ya kutoka mfuko wa utamaduni kama mtu ambaye ametoa mchango mkubwa katika lugha ya Kiswahili.
Sizonje, chumba hiki naomba usiingie.
Mimi bado naamini kwamba tunatakiwa kuitangaza nchi yetu, kwa sababu nimejaribu kufanya utafiti wangu mdogo kwenye mashule, sioni kama watoto wanafundishwa kuhusiana na culture, kuhusiana na makabila, kuhusiana na vyakula, kuhusiana na mavazi, kuhusiana na lugha.
Ukimaliza nitakwambia kwa nini. Kuna sauti huwa inajirudia mara kwa mara, na hapa mlangoni kulikuwa na picha mbili kubwa, moja picha nyingine mchoro wa picha ya kwanza.
Sioni. Kwa hiyo nasema paka na mimi mwenyewe nikiingia huko nikaanza kusema kwamba nataka kufanya video ni lazima niende Ulaya, kutakuwa hakuna mtu ana represent Tanzania.
Ninachokumbuka iliwahi kuandikwa usiyemtaka kaja.
Nafikiri mimi ndo mtu pekee ambaye naonekana kidogo nang'ang'ania kwenye swala la uasili.
Hatukuwahi kuelewa maana yake, labda kwa sababu ya ujio wako.